Umevalishwa leso, hata ukifika Romgasa, hata ukifika kule Runzewe, hata ukifika Kahama, wale ambao Mungu angetaka upate kibali kwao, kibali cha mtu kinaonekana kupitia macho, uso. Uso. Hakuna mtu anayekubalika eti kwa sababu ameonekana miguu. Hata wale wapenda mambo ya anasa huwa wanapenda kumuona kama mtu anapita yuko nyuma nyuma, angependa apite mbele, amwangalie mbele yukoje, uso wake umekaaje. Ina maana uso ndio utajumlisha mambo yote. Ina maana uso wa mtu unaweza kuwekewa leso kiasi kwamba pale ambapo ungepata kibali kwa watu muhimu unakuwa upati kwa sababu hawakuoni, huonekani. Uso umezuiwa, umefunikwa, umefungwa. Ndio maana ukienda kwa waganga kienyeji kuna maleso ya aina mbalimbali. Kuna leso nyekundu, kuna leso nyeusi, kuna leso nyeupe na mazagazaga kama hayo. Unagubikwa leo huu unawekewa, na wanasema kuanzia leo huyu dada, huyu kijana, kama tulivyomfunika hiki kitambaa ndivyo tulivyomfunika uso wake, hakuna atakayemuona, hakuna atakayemwangalia, ndio tumemmaliza. Nasema hivi, hatujamaliza. Hatujamaliza, haijakwisha. Haijaisha hiyo. Haijaisha.